Miongoni mwa draw ambayo washabiki, wanachama sambamba na wapenzi wa Simba walikuwa wanasubiria ni kuweza kuona kwamba wao wanapangiwa na nani, lakini hatimaye Simba wanasema kwamba wao watakwenda kucheza kati ya mshindi kati ya African Stars ya nchini Namibia dhidi ya Power Dynamo ya nchini Zambia. Yupi kati ya hao wawili ukimwangalia unasema kwa Simba mnyama atakutana na kichapo kikali? Unaongea hivi huku unafahamu sajili kiasi gani Simba amefanya kwa msimu huu?
Ya, kwanza Simba wamefanya usajili ambao wao kama klabu walikuwa wana uhitaji, kwa maana ya mashabiki, wapenzi pamoja na wanachama. Wamefanya sajili zote ambazo mashabiki walikuwa wanazitarajia. Usajili kama wa Luis Miquissone, usajili kama wa Onana, Aubin Kramo, goalkeeper pamoja na wachezaji wengine ambao wameingia Simba Sports Club. Mashabiki wamekuwa wana morali, wana hari na wana furaha kuona ya kwamba mwaka huu wanakwenda kuwa na kikosi bora sana, na hilo halina ubishi kwa sababu hakuna asiyejua ubora wa wachezaji ambao Simba imewasajili, kwa sababu angalia Onana ni MVP pale Rwanda, angalia Che Malone ni MVP pale Cameroon, angalia mtu kama Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye tayari amecheza hapa Simba Sports Club, amekwenda pia National Ahli pamoja na kuto kupata nafasi, lakini uwezo wake bado tunaofahamu. Kwa hiyo kwa msimu huu Simba inakwenda kuwa na kikosi kipana, kikosi bora. Hii ni kutokana na michuano ambao wanakwenda kushiriki mikubwa miwili barani Afrika pamoja na michuano ya ndani. Nikizungumzia michuano mikubwa miwili barani Afrika, namaanisha ni African Super League pamoja na CAF Champions League. Simba kwenye CAF Champions League wanakwenda kukutana na African Sports ya Namibia pamoja na Power Dynamo. Mshindi wa mechi hiyo ndo anakwenda kukutana na Simba. Kwenye hizo timu mbili siwezi kuidharau timu, lakini bado sioni timu ambayo inafikia level za Simba Sports kwenye uwekezaji, kwenye uchezaji, kwenye uzoefu na kila kitu. Kwa hiyo Simba naiona inakwenda hatua ya makundi kwa hizo timu ambazo zimetangazwa hapo, kwa usajili ambao umefanya, kwa uzoefu ambao Simba wanao na kwa matarajio pamoja na hari ambayo wachezaji wa Simba wanayo. Sioni nafasi ya timu yoyote hapo itakayofuzu kuja kuitoa Simba, labda itokee tu nadra, lakini sio matarajio.
Mchezo wa kwanza wa kirafiki Simba wakiwa nchini Uturuki kwenye pre-season walicheza dhidi ya Zira FC, moja ya klabu bora kabisa ambayo inapatikana kule nchini Uturuki. Matokeo ni goli 1-1. Goli ile pekee la Simba liweza kufungwa na Kibu Dennis. Kwa matokeo haya tuseme kwamba Simba ipo kwenye daraja gani? Mchezo wa kwanza inatoa suluhu. Tunampima vipi kocha ama tunawapima vipi wachezaji ambao tuliosajili?
No, haya ni kama mabonanza, ni kama mechi za kirafiki, ni kama friendly mechi ambayo ni kama tour hivi ambayo unaweza ukaingiza wachezaji wote ukatoa, ukaingiza wengine wote ukatoa. Ni ngumu kupima ubora wa kikosi, ila unaweza ukapima ubora wa wachezaji. Kwenye mechi kama hizi Yanga amewahi kupoteza, kwa mfano mechi ya Yanga Days mwaka juzi alifungwa na Vipers ya Uganda goli 2-0, lakini Simba alipocheza akashinda kwenye mechi yake. Kwa hiyo ukitazama kwenye mezani ya kawaida unaweza ukadhani kwamba Simba anakwenda kufanya vizuri, Yanga anakwenda kuharibu, lakini mwisho wa siku Yanga amekuja kuwa bingwa. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni mechi za kujipima nguvu, ni mechi ambazo unaweza ukabadilisha wachezaji wote ukaingiza wote. Haionyeshi ubora wa kikosi, ila anaweza kuonesha ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwamba huyu yes, huyu no, huyu yes, huyu no. Kwa hiyo kwa ile mechi, pamoja na kwamba Simba ametoa sare, yes, ni timu kubwa amecheza nayo, timu ambayo imecheza nini ile European Champions League. Kwa hiyo hatuwezi kuipa Simba nafasi ya ubora au udhaifu kutokana na mechi ile, lakini tunasema ni kipimo kizuri kwa sababu ni timu kubwa kucheza nayo. Kwa hiyo bado kuipa Simba nafasi mpaka itakapokuwa imecheza mechi kadhaa, pamoja na kwamba imefanya sajili nzuri, mpaka icheze kwanza ndio tuweze kuamua kwamba okay, timu ipo vizuri. Sababu unaweza ukawa na wachezaji bora lakini bado timu yako sio nzuri. Timu inatakiwa iwe nzuri hata kama una wachezaji wa kawaida, lakini timu iwe nzuri.
Power Dynamo, moja ya klabu ambayo inakuja kucheza na Simba kunako Simba Day ama siku ya Simba. Unahisi hii ni timu sahihi Simba kujipima nayo?
Ya, kwanza hawa ni mabingwa wa Zambia.
Lakini pia Simba kipindi wanawaandaa hawa kucheza nao walikuwa hawajafahamu ya kwamba hawa ndo wanaweza kuja kuwa wapinzani wao, kwa sababu bado hawa pia hawajahakikishia kuja kuwa wapinzani wa Simba, kwa sababu ili wacheze na Simba ni lazima waifunge African Stars ambayo ni timu kutoka Namibia. Kwa hiyo Simba wangefahamu ya kwamba tunakuja kucheza na hawa, nadhani wasingewaalika hawa kucheza nao, lakini kwa sababu imetokea bila kutegemea ya kwamba draw ambayo imechezeshwa leo, Power Dynamo anacheza na African Sports, mshindi baina ya timu hizo mbili anakuja kucheza na Simba. Kwa hiyo naweza kusema ni timu sahihi. Kwa hiyo Simba kwao ni sahihi na Power Dynamo kwao ni sahihi, kwa sababu wanakuja kujuana mapema kwamba kumbe Simba hatari huyu, huyu, huyu. Na Simba pia wanaanza kujua kwamba Power Dynamo tukienda huyu ndo balaa, huyu ndo ana hatari. Kwa hiyo imevisaidia vilabu vyote viwili. Kocha atakayechanga karata zake vizuri kwenye mechi hii anaweza akaja kupata matokeo mazuri kwenye mechi ambayo kama Power Dynamo atafuzu kucheza na Simba.
Sawa, misimu miwili mfululizo Simba amekosa ubingwa wa ndani na malisha wa ligi kuu NBC. Misimu ambayo mchezaji wake tegemezi ama mchezaji wake pendwa kwa washabiki, wanachama sambamba na wapenzi wa klabu wa Simba, namzungumzia Luis Miquissone, hakuwepo. Msimu huu Miquissone anarudi, msimu ujao huenda tukawa naye, tutakuwa naye. Tusemeje kwamba Simba kurudi kwa Miquissone inakwenda tena kutetea taji lake, kwamba inakwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine?
Haiwezi kuwa Miquissone peke yake. Kama Miquissone atakuja kuungana na wenzake ikapatikana chemistry nzuri ya timu, timu inaweza ikafanya vizuri zaidi ya misimu mingine huko nyuma, kwa maana misimu miwili ambayo imepita. Lakini kama timu haijakuja ikatengenezwa chemistry nzuri, hata urejeo wa Miquissone hauwezi kuleta matokeo sahihi. Kwa hiyo kwanza timu ipatikane ili Miquissone akija aingie kwenye mfumo wa timu, kwa maana timu ya mwalimu Robertinho anataka ichezeje, Miquissone naye anavyocheza ndo mwalimu anavyotaka. Akishakuwa mwalimu anavyotaka ndo kile ambacho anakitoa Miquissone, maana yake Simba inaweza kwenda kutoa ubingwa wake. Lakini kama itatokea kwamba Miquissone ana namna yake ya kucheza alafu Robertinho hamuhitaji kwenye kikosi au impact yake kwenye timu imekuwa ndogo, haingii kwenye mfumo, maana yake Simba haiwezi kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwanza mchezaji aje akliki kwenye timu, alafu ndo timu ifanye vizuri. Unaweza ukarejea huko nyuma, kipindi cha nyuma Yanga walikuwa na striker anaitwa Heritier Makambo, alifanya vizuri akaondoka, na aliporejea washabiki pamoja na viongozi walikuwa na matarajio naye sana, lakini baada ya kuja mwalimu Nasreddine Nabi akaona kwamba Fiston Mayele ni zaidi ya Heritier Makambo, akamtumia Mayele, Mayele ndo akaleta impact. Wakati huo Makambo hakuonesha impact yoyote. Kwa hivyo basi Miquissone anaweza akarudi na bado mwalimu Robertinho akaona huu si sahihi kwangu, sahihi kwangu ni Kibu Dennis, akampanga mtu mwingine na akapata matokeo. Kwa hiyo ni mifano, unaweza ukapata picha hapo ya kwamba pamoja na urejeo wa Miquissone Simba inaweza ikafanya vizuri, au Miquissone anaweza akawepo na yeye pia asifanye vizuri, kwa sababu wapo watu waliondoka wakarejea wakafanya vizuri, na wapo watu waliondoka wakarejea wakafanya vibaya.
Tumalize hii ya mwisho, kurudi kwa Miquissone, wewe binafsi unaamini Miquissone amefeli?
Yes. Yeye Miquissone amefeli kwa sababu unajua unapokuwa umesajiliwa kwenye timu kama vile Al Ahly, maana yake kutoka Al Ahly sio kurudi Simba tena, ni kwenda hatua inayofuata. Kwa sababu kwa mfano Al Ahly wanakulipa milioni 80, ukirudi Simba unalipwa milioni 30, maana yake wewe umefeli. Lakini ukitoka Al Ahly unalipwa milioni 80, matarajio yetu sisi uende timu nyingine ambayo utakwenda kulipa milioni 100, milioni 200, milioni 120. Kwa Miquissone kikawaida tu general amefeli kwa sababu amerudi nyuma tena kuja kujitafuta. Yeye pengine matarajio yake baada ya kurudi Simba ni kwenda tena Al Ahly, Mamelodi au vilabu vingine vikubwa ambao vitakwenda kwanza kumpa mshahara mkubwa, lakini pia kwenye vilabu ambavyo mafanikio yake ni makubwa ukilinganisha na Simba. Kwa hiyo urejeo wa Miquissone ni sawa sawa na urejeo wa Chama tu, kwamba Chama amefeli RS Berkane, the same kwa Luis Miquissone, na yeye pia amefeli kule, ndio maana amerejea hapa.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.